Alfaslu thani, chapter ya pili. Sasa chapter ya pili, Sheikh Al-Usabi rahimahullah ameweka kichwa cha habari ujubu qasu shari, wajibu wa kukata masharubu. Kwa namna heading sasa inajitegemea peke yake. Mwanzo ilikuwa ni wajibu wa kufuga ndevu na kukata masharubu, lakini sasa ni amru mustaqil, yani jambo linajitegemea peke yake, wajibu wa kukata masharubu, wajibu wa kukata masharubu. Hii ndiyo chapter ya pili. An Abi Abdullah radhiallahu anhu, kutoka kwa Abi Abdullah radhiallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khudh min sharibika, bimaana khudh yani kata, min sharibika, sharubu zako. Khudh, kata, min sharibika, sharubu zako. Kwa hiyo ni hadithi ambayo imekuja katika mfumo wa fi'lul amri, command. Kwa hiyo ni wajibu, al-amru yaqtadi al-wujub. Khudh min sharibika, yani kata sharubu zako. An Abi Abdullah radhiallahu anhu qala, kutoka kwa Abdullah radhiallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadithi refu, lakini hapa imekuja ameleta mahali shahid, khudh min sharibika. Akhrajahu al-Imam Ahmad. Imam Ahmad ameitoa hadithi hii katika reference hizo hapo kama unazoziona, na vile vile sahahahu, ameisahihisha Al-Sheikh Al-Albani rahimahullah katika silsilatu sahiha. Silsilatu sahiha hizi ni series, yani mujalladat. Mujalladat ziko nyingi, zinafika mpaka takriban kama 20, lakini hadithi nambari 50. Na vile vile wasahahahu, akaisahihisha hadithi hii Al-Sheikh Muqbil Al-Wadi'i rahimahullah katika kitabu chake kinaitwa Al-Jami'u As-Sahih mimma laysa fi sahihaini. Kuna Sheikh Muqbil alicompile, yani alitunga akakusanya hadithi ambazo ni sahihi lakini hazimo katika Bukhari na Muslim. Mfano ukisoma Umdatul Ahkam, Umdatul Ahkam ni zile hadithi zote ziko katika Bukhari na Muslim. Sasa Muqbil yeye akazikusanya hadithi sahihi lakini sio zile ambazo zimo katika Bukhari na Muslim. Kwa hivyo vile vile akaisahihisha hadithi hii. Naam, hadithi inayofuatia hapo mbele, an Anas bin Malik, kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu qala, amesema waqita lana, bimaana tumewekewa wakati au muda. Waqita lana, tumewekewa muda, bila shaka itakuwa ni muda maalum. Na nani aliweka muda huo? Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama hadithi itakuelezea. Al-Anas bin Malik, kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu qala, amesema waqita lana, tumewekewa muda au tumewekewa wakati maalum, fi, katika mambo yafuatayo, fi, kuhusu mambo haya yafuatayo. Mambo haya yako manne. Tumewekewa muda maalum, waqita lana, tumewekewa muda wakati maalum na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza, fi qassi sharib, ni kukata masharubu. Qassi asharib, tunawekewa muda maalum kabisa. La pili, wataqlimu al-adfar, kukata al-adfar, yani kucha, kucha za mikono na za miguu vile vile. Wataqlim al-adfar, tumewekewa muda maalum na Mtume sallallahu alaihi wasallam kukata kucha, taqlim al-adfar. Tatu, watanfi wa natfi al-ibti, tumewekewa muda maalum kunyoa Al-ibt, al-ibt bi maana makwapa. Al-ibt kwa Kiswahili tunasema ni makwapa. Neno natfi kwa Kiswahili ni kukwapua au kung'oa, lakini tunasema lugha nzuri ni kunyoa, kunyoa makwapa. Wa natfi al-ibt, tumewekewa muda maalum na Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kunyoa makwapa yetu. Na jambo la nne, wa halqi al-ana, tumewekewa muda maalum halqi, halqi kwa maana sasa ni kule kunyoa sasa, kunyoa kama kwa kiwembe, sio kwa kibashangani. Wa halqi, kunyoa. Alana, maana alana, alana ni zile nywele ambazo zinazoota katika sehemu za siri, sehemu ya mbele ya mtu yoyote, ikiwa mwanamke au mwanamume. Sasa zile nywele zile ndio tumewekewa muda maalum kuzinyoa. Wa halqi alana, au wanafasiri lugha nyingine Kiswahili alana kwa maana ya kinena. Alana Kiswahili kizuri wanasema ni kinena. Kwa hiyo tumewekewa muda maalum kusafisha sehemu zetu za siri mbele. Muda gani? Anasema alla natruka, ni kwamba tusiache kufanya nini? Kupunguza sharubu, kukata kucha, kunyoa makwapa na kusafisha sehemu zetu za siri. Alla natruka, tusiache akthara min 40 lailatan, zaidi ya siku 40. Akthara min 40 lailatan, tusiache zaidi ya siku 40, yani 40 days zisipite, ikawa mtu tena siku 60, miezi miwili bado hajafanya mambo haya. Kwa hivyo ni hadithi hii mahalu shahidi inakuja kutufahamisha ni kwamba suala la kukata masharubu hili ni jambo la wajibu, kwa sababu Mtume mpaka akaweka muda maalum kwamba mtu isizidi siku 40 awe amekata sharubu. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu, katika muda huu uliobakia tutaiangalia vizuri katika hii kas sharibu, katika sharhe ya Riyadhus Salihin ya Sheikh Uthaymeen rahimahullah. Haikuja riwaya hii, lakini imekuja haikuja kwa sigha hii, imekuja sigha nyingine ambaye yeye ameitolea maelezo, tutafaidika kuhusu hii qas sharib. Ukija katika sharhi ya Riyadhus Salihin kuna mlango ambao ameweka Imam Nawawi kuhusu masala ya alfitra. Kuna hadithi nyingi, lakini tutasoma hii moja ili tupate faida kuhusu hii qas shawarib. Hadithi ya Abi Huraira ambayo ni muttafaqun alayhi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alfitratu khamsun au khamsun min alfitra. Kuna mambo matano ni fitra. Fitra kwa Kiswahili tunasema kama ni mambo ya kimaumbile. Fitra ni jambo ambalo ni la kimaumbile, haliepukiki. Hii ndio fitra. Mfano Bwana Mtume sallam aliposema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa kinazaliwa katika fitra. Muma anazaliwa katika Uislamu. Hakuna mtu ambaye ataweza kuepuka azae mtoto awe katika namna nyingine si katika Uislamu. Kwa tena hapo ima abawaihi, wazazi wake ndio wanaweza kumbadilisha, ima yumajisanihi au yuhawidanihi, watamfanya yule mtoto awe ni majusi awe ni Myahudi awe Mnasara. Lakini mtoto akizaliwa fitra, maumbile kwamba anakuwa ni Muislamu. Sasa mtu yoyote ajue kwamba kuna mambo ambayo ni kimaumbile yako matano. Akalitaja Bwana Mtume la kwanza ni al-khitan. Al-khitan kwa Kiswahili tunasema ni kutahiri. Al-khitanu ni kutahiri. Jambo hili nafikiri kuna riwaya huku mbele tutakuja kuisoma, tutakuja kuitolea maelezo. Jambo jingine la pili ni Al-istihdad. Al-istihdad ndio ile ambayo ni halqu al-ana, kujinadhifisha mtu katika sehemu zake za siri. La tatu taqlimu al-adfar, kukata kucha. La nne wanatfu al-ibt, kunyoa makwapa. Na la tano waqassu sharib, kukata masharubu. Mambo haya matano Bwana Mtume anasema haya ni fitra, ndio maumbile kwamba bwana mtu akate sharubu. Muttafaqun alayhi. Sasa kitu ambacho kinachopeleka huku katika sherehe hii qasu sharib, mu maana ina maana gani ukiambiwa kata sharubu? Hii ameieleza Ibn Uthaymeen katika sharhi ya Riyadh as-Salihin katika maelezo yafuatayo ambayo tutafaidika vizuri katika masala haya ya wajibu wa kukata sharubu. Tukate nini? Tukate vipi? Akasema Sheikh Uthaymeen, qasu sharib, kukata sharubu. Nini sharubu? Kusema sharubu, anasema wa huwa sharu annabit, ni zile nywele zinazoota fauqa ashafaqati al-ulya, juu ya mdomo huu wa juu. Ashafaqati al-ulya, hizi nywele zinazoota juu ya huu mdomo wa juu, hizi ndizo zinaitwa sharubu, kwa sababu mwanadamu yeyote ana midomo miwili. Alam naj'al lahu ainaini wa lisanan wa shafataini, je, hatukumjalia hatukumpa mtu macho mawili na ulimi na midomo miwili? Sasa midomo miwili, yani mmoja ni wa juu na mmoja ni wa chini. Kwa hiyo nywele zinazoota juu ya mdomo huu wa juu ndizo hizo zinaitwa sharubu. Wa hadduhu ashafaq, na mwisho wake, yani mpaka wapi sharubu? Ni mpaka mwisho wa hii mdomo wa juu basi. Kwa hiyo hizi tu mpaka hapa, yani kutoka hapa mpaka hapa, hapa mpaka hapa, hizi ndo zinaitwa sharubu. Anasema kullu ma tala ala shafaqati al-ulya, kila ambacho kilichokuwa kimezidi na kuchomoza juu ya mdomo wa juu, fa huwa sharib, hizo ni sharubu. Hakuna jina jingine tena ukasema si mustachi si nini si nini, mazali nywele zimeota juu ya mdomo huu wa juu, hizi ni sharubu. Haya zikaota hapa chini, sasa hizi sio sharubu. Sharubu ni hizi hapa juu hapa, chochote kitachokuwa hapa. Sasa ikiwa hizi ni sharubu, haya ndevu ndo zitakuwaje? Maana mtu mwingine akasema haya sharubu ndo hizo tukata. Sasa ndevu nazo zina maana yake na zina tafsiri yake. Na hata nimeona Sheikh Uthaymeen rahimahullah amezielezea hizi ndevu, akasema al-lihya, ahlu lugha wamesema innaha sha'ru alwajh wal-lihayaini, kwamba ni zile ndevu zinazokuwa katika uso wa mtu, na zinatumiwa jina jingine zinaitwa al-lihyaini. Al-lihyaini mumana ni ndevu ambazo au nywele ambazo zilizokuwa ni al-awarid wa sha'ru al-khaddaini. Al-khaddaini, al-awarid ni maeneo sasa ambayo yanaokuwa ukitoa mashavu, sema hii al-awarid, na kinachofuatia sasa ni kidevu, au kwa lugha nyingine labda kama hujafahamu ni sha'ru al-khaddaini wadhaqn. Ukisikia ndevu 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 ndevu, ni zile nywele zinazoota al-khaddaini katika mashavu mawili, wadhaqni, dhaqni dhaqni ni kidevu. Kwa hivyo ina maana hizi ambazo zimeota katika kidevu ni ndevu, na nywele zilizoota katika mashavu pia zinaitwa ndevu. Waswahili wanasema bana, unajua ndevu ni hizi tu, Hizi masharafa, sio wanaita jina hilo masharafa, hii haihusiani hii masharafa haya. Hiyo huo umeambiwa ndevu, kwa mtu ananyoa, wanasema ananyoa sharafa, lakini kumbe kifikihi hizi ndio kisheria ndio ndevu zote, kwenye mashavu na kwenye kidevu. Kwa hivyo anasema Sheikh Uthaymeen, fahadha yuhafu, hizi sharubu, somo letu la sharubu hizi huwa ziapunguzwa, lianna baqaahu yakunu fihi talwin, kwa sababu kubakia kwake sharubu juu ya hapa sharubu pasipo na kupunguzwa, ndani yake kutakuwa na uchafu. Bima yakhruju min al-anf wal min al-adha, yale ambayo yanatoka katika pua, makamasi na vitu vinginevyo, yote yanaangukia katika sharubu. Thumma inda sharubu, kisha vile vile katika sharubu, aidan yubashiru ash-sha'r al-mutalawwath al-ma'u fayaqdaruhu, inakumbana na nini? Na maji. Pengine umekwenda kunawa mdomo, umekwenda umekula, sasa unataka unanawa mdomo wako ili usukutue na vingine. Sasa utanawa, sasa katika kunawa utanawa na sabuni, lakini bado yale maji yatachanganyika na hizi sharubu. Anasema Ibn Uthaymeen rahimahullah, wa rubbama, na pengine sometimes yahmilu microbati mudarra, inaweza sharubu hizi zikabeba microbati. Hapa kusudia ni wale wadudu ambao walikuwa huwezi kuwaona wewe mpaka kwa kutumia darubini maalum, ambao mara nyingi wanakuwa ni bacteria. Kwa hiyo mtu yuko safi kabisa, yuko gentleman, lakini masharubu haya yamebeba bacteria. Wakati wa kula yanaweza akawa kuna ile infection ambayo pasipo na kujua kumbe masharubu. Almuhimu, wa ala kulli halin fahuwa min as-sunna. Kwa hiyo kukata sharubu ni katika sunna. Ahamu shay'in annahu min as-sunna wa taqarrubu ila Allah azza wa jalla. Jambo hili ni sunna na ni jambo la kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema vile vile Sheikh Uthaymeen katika masala ya sharubu, anasema sharubu zimekuja zikatwe, wala yulhaqu sharibu bilmus, sharubu hazinyolewi kwa kiwembe. Sharubu hazinyolewi kwa kiwembe, bali sharubu zinapunguzwa, zinakatwa. Hatta inna al-Imam Malik rahimahullah qala, Imam Malik ameshikana akisema kwamba ara, mimi ninaona an yu'addaba min al-halqi sharibi, yani sharubu zinavunjiwa adabu yake ni kwamba watu wanazinyoa. Kwa hiyo jambo la kunyoa sharubu ni makosa. Sharubu zinakatwa na sio kunyolewa. Imam Malik anasema ni utovu wa adabu huu, li'annahu yashawwahu alkhilqatu wa li'annahu khilafu sunna, kwamba mtu anaponyoa sharubu mara nyingi huwa anatisha, hapendezi na amekwenda kinyume na sunna. Kwa hiyo sharubu sunna ni hafuhu, kuzipunguza, yani kwa maana kuzikata au taksir au kuzipunguza na sio kuzinyoa. Kwa hiyo mtu akinyoa masharubu haya akawa amepitisha kiwembe kwaru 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 kwaru, Imam Malik anasema huwa anatisha, anakuwa vile kama paka nyau nyau yule akiingia ndani ya nyumba, vipi tena? Mtume kasema tu, sio haukuambiwa unyoe sharubu, upunguze na sio. Kwa hiyo suala la sharubu ni suala la kukata au kupunguza na sio suala la nini, la kuzinyoa. Akasema vile vile Imam Malik, halqu sharib bid'atun dhaharat fi nnas, unyoaji wa masharubu ni bid'a ambayo ndio imeenea kwa watu wengi kabisa. Kwa mtu anakwenda kwa kinyozi, anamuelekeza bana, fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hizi sharubu hizo toa tu, toa tu. Sasa hii ni bid'a, Imam Malik anasema katika hali kama hiyo. Almuhimu, Tukirudi katika darasa letu la kitabu chetu, kwa maana kwamba hadithi hii ya mwanzo katika alfaslu thani na hadithi ya pili tumeimaliza. Iko faida nyingine, kwa sababu ya muda hatuwezi kuendelea, kwamba alla natruka akthara min 40 laila. Vitu hivi tusiache zaidi ya siku 40, kwa maana kupunguza sharubu isipite zaidi ya siku 40, kukata kucha kwa mujibu wa mafundisho Bwana Mtume isipite siku 40, kukata au kunyoa makwapa na kunyoa sehemu za siri isizidi zaidi ya siku 40. Ikizidi zaidi ya hapa, basi mtu atakuwa amekhalifu sunna. Kakaa mtu pengine mwaka mzima hajanyoa makwapa, miezi 6 hajajisafisha sehemu zake za siri. Unaonaje? Haya, si unaona watoto watakukimbia huko nyumbani, inakuwa msitu. Vipi tena msitu huu? Kwa hivyo almuhimu, kuna faida nyingi hapa, lakini kwa sababu ya muda hatuwezi kuendelea. Inshallah juma lijalo tutaanza hadithi inayofuatia ya Al-Mughira bin Shu'ba kuhusu masala ya wajibu wa kupunguza sharubu. Tutaendelea inshallah kesho na tafsiri. Aqulu hadha wastaghfirullah li wa lakum.